Men are just dogs, trash. Men are just everything, everything else apart from good. Yeah. Mbona on this specific day, on our wedding day, mbona amekuja?
Kwani kuna makosa?
Eh, kuna makosa.
Mimi ndio nimemuita hapa, sio wewe.
Ah, mbona hukuniambia na kam?
Ona msichana, peana simu sasa. Unataka kuni
Unataka kunichapa? Oh, so huyo apparently ndio guest singefaa kujua na kam, si ndio?
Msichana uza nyamaza.
Ninyamaze nini?
Ai, hapana. Hapana, hapana. Hapana, msijaribu kupigana. Msijaribu kupigana.
Watoe hiyo kitu hapa please.
Hmm?
Mnaona tukiwatafuta?
Boni, watoe hii Biblia hapa.
Hapana.
Wasichana
Mnaona tukiwatafuta?
Tupe manini hawa?
Hapana, hapana, msijaribu kupigana. Sarah, tulia. Anita, Sarah.
Hizo kelele ndio zinafanya mkose mabwana.
Cheki. Unaona?
Hizo kelele ndio zinafanya mkose mabwana.
Cheki. Anita. Anita cheki. Unaona Anita? Anita, wacha hizo mambo.
Mwanamke amevaa nguo nyeusi anakaa hivi. Alafu kisha baadaye kwenye mtandao niliona kwanza walikuwa na sanduku pale hivyo, na pale hivyo kwenye ile sanduku ndio kulikuwa na nguvu nyingi sana.
Yeah.
Ameambiwa baada ya kutoa wale watoto kafara, akuje na atoe na watu wengine. Sijui walikuwa wasichana watano, sijui 10. Nikashangaa nikashindwaje kama wazazi wake hawako, Wazazi wake hawako, mimi ndio niko. Kwa hivyo mimi ndio nitakuwa next. Tumezika watoto wengi sana. Kwanza watoto wake wawili wote wako chini kwa kaburi hapa hivi.
Wangu wako chini na baba ya huyu wako chini.
Ni wake walikufa, si wako.
Ni
Please.
Ni wako, ni wako.
wajukuu wangu, ni wajukuu wangu.
Wewe si uko na watoto wako? Si uambie wakuzalie.
Ah,
Hiyo haikuhusu maisha yangu saa hii haifai kukuhusu.
Hebu acha nikwambie, Au utaninyoshea kidole msichana?
Nitakunyoshea kidole.
Sarah.
Aya, unataka kunichapa na ikuhusu?
Nitakutandika mwanake ni mtoto wangu.
Mtoto wako saa hii, sasa ndio
Sarah, Sarah chill. Sarah.
Nimekulea mimi ni mamako.
umenilea.
Auntie mtulie.
Umenilea bwana yako akinishika ulikuwa unanilea. Si ndio? Si ndio?
Niki giki?
Te. Nini?
Niki?
Nini? Wewe
Niĩ ndĩ nyũkwa
Msijaribu kupigana.
usiniletee ujinga hapa.
ndũkũndehera wana niĩ.
Rudi huko pali umetoka.
Nini?
Mimi nakupea pesa.
Mimi ni mama.
Cheki.
Mamako nini?
Sarah.
Hey.
We, kuna pesa umenipea hizo miaka zote.
Wui, Ngai Jehova. Oh, ni mwana rĩu.
We.
Mambo vipi, mambo vipi watu wangu, mambo vipi? It's your boy again, yani BonVee. Welcome back again into my YouTube channel with my good fans. My good fans nawapenda sana kama BonVee. Na leo kwa siku nyingine tena nimefika huku. Mama Anita akaniita na kina Anita, na leo bado tuko na mgeni wa kutoka kwa kina Sarah. Nikasema it's good kama BonVee nifike huku niwape. Kama huja subscribe, please remember to subscribe, to hit that button. Na hapo kwa comment section please make sure u like na kushare hii video. Niko hapa na wageni wanaweza songea hivi karibu. Anita. Mambo mama Anita.
Mzuri sana.
Na leo nimeona mko na mgeni na mambo Anita.
Fiti sana.
Mambo Sarah.
Poa.
Mambo mgeni.
Niko salama sana.
Wanakuita nani?
Waniita Auntie ya Sarah.
Oh. Huyu kwani ni auntie ya Sarah? Sarah, kumbe naona mmeniletea mgeni huko na sijajua kama mlikuwa mmeniletea mgeni.
Yeye ndiye amekuja. Mimi unaona kama nimekuja na mtu hapa.
Eh?
Yeye si ndiye amejileta.
Na kwani aje amejileta aje? Eh?
Atuambie umejileta aje?
Acha kumuongelesha hivyo.
Juu umekuja.
Hmm?
Umejileta aje?
Auntie, tuko hapa mama Anita leo mmeniita mkasema like ati nataka kutafuta watu wa kutoka. Kumbe ulienda ukawatafuta na ukawapata.
Nilienda nikawatafuta because I wanted to know kama Anita, I mean kama Sarah ako na family. Because at least Sarah amejua family ya Anita. So I wanted to know kama Sarah ako na family, nikatafuta auntie yake. Auntie yake at least aniambie ni wamelea Sarah aje, Sarah kulienda aje. Alafu sasa at least nijue auntie yake, nikapata kumbe hata yeye ako na kakulu kadogo kunihusu. So at least nikasema sita meet naye tukiwa wawili. At least tukuje mahali kuna mtu anaweza tuelewa zaidi. So tukakutafuta, that is why we are here na wao pia.
Okay, Auntie Anita tuko hapa, at least now you can unaweza ongea venye unaweza sema kuhusu Sarah. Ya unaweza sema kuhusu Sarah na tafadhali simjaribu kutupa heshima kidogo.
Si unaona?
Sarah, Auntie Anita nataka at least utueleze kuhusu Sarah.
Hello, sasa mimi ndio auntie ya Sarah. Huyu mtoto mamake aliaga akiwa mdogo. Actually aliaga akiwa miaka 2 hapo hivyo. So mimi nimemlea tangu utoto wake. Of which yeye anajua mimi ndio mamake, manake nimemlea kama mzazi kabisa. Nimemlea hadi kumaliza shule. Of which nimemlea kwa dini ya Ukristo. Mtoto wangu alikuwa na tabia mzuri, hana maneno mbaya, alikuwa Mkristo mzuri sana, mtoto mwenye anakwenda Sunday school, at least anatii wazazi wake. Maanake ameishi kunitii wakati wote. Nikimuita anaitika, nikimtuma anaenda. Lakini all of a sudden alipomaliza high school, Nakwambia alibadilika.
Alibadilika.
Akaanza kukua kichwa ngumu. Nikimuita yuko tu, yani nikimwambia chochote ananyeta tu, hakuna chochote anaweza fanya. Nikashindwa mbona anafanya fanya hivyo. Nikaendelea kumuongelesha, nikamuingiza tena kwenye kanisa. Akaendelea pale kwa kanisa vizuri. Baadaye akakuja akapata mme na wakafanya harusi. Harusi ya kanisa ambayo ilikuwa harusi kubwa. Baada ya kukaa kwa ile ndoa kiasi kiasi hivi, mtoto wangu akaanza kupata mimba. Akipata mimba hivi akakaa kidogo, baada ya kuzaa, just imagine, amezaa tu, mtoto akifikisha miezi 7, mtoto anakufa. Na baada ya kukufa, just imagine, tunaenda pale hivyo tunatayarisha mazishi, tukishamaliza story ya mazishi, tunaenda tunamzika mtoto vizuri. Kimaliza kumzika, anatoka anaenda. Ana stress. Yuko tu, hata machozi yezi kampata. Mimi ndo nilibaki kuwa na huzuni kabisa. Baada ya kulea mtoto wa kwanza hivyo akakufa, tukamzika, story kaisha hivyo, na akaniondokea, akakaa wakiwa na ule kijana wake, akakuja akaniambia, "Mam, mimi huyu bibi amenishinda kabisa, amekuwa kichwa ngumu zaidi. Manake nikiongea pale hivyo kwa nyumba anisikii. Nikimwambia chochote ananijibu, ananiambia hata siku hizi hata wewe hata sio mtamu." Nashindwa hata
Alikuambia alikuwa ananichapa.
Unasikia vile ako na madharau?
Mbona
alikuwa anakuchapa?
Hiyo alikwambia?
Si unasikia vile ako na madharau?
Hakukwambia, sawa sawa.
Hakukuwa na kuchapa, manake alikuwa anakufunza adabu.
Hakuwa ananichapa.
Hakuna mwanamke ambaye huwa atii mwanamume wake, lazima umtii bwanako.
Alikuwa ananifunza adabu, alikuwa ananifunza adabu nikiwa na mimba.
Anakufunza adabu kama mwanamke.
Ananifunza adabu nikiwa na mimba.
Na watoto waliuawa na nini?
Kwani mimi ni mjinga? Ananifunza adabu nikiwa na mimba.
Hapana.
Sijui hata kwanza anaongea nini hapa. Amenilia nini? Huyo bwana yake anajua vitu alikuwa ananifanyia.
Bwanako alikuchapa sababu ya kukosa adabu.
Unajua? Nimeuliza huyo bwana yako unajua vitu alikuwa ananifanyia?
Na ilifika aje?
Ilifikaje ukakuwa na bwanangu?
Jibu swali. Huyo bwana yako unajua vitu alikuwa ananifanyia?
Hiyo hainihusu.
Si umesema vizuri.
Hainihusu.
Haikuhusu. Ndio hiyo.
Hainihusu.
Haimuhusu.
Sarah.
Haimuhusu. Na ndio maana niliachana na yeye.
Mwanamke uko sawa? Haikuhusu.
Haimuhusu.
Hainihusu.
Haimuhusu.
She was mistreated by your husband.
Na maisha yangu saa hii haifai kumuhusu.
Si ndio?
Maisha yangu saa hii haifai kumuhusu.
Her husband, not my husband.
Unaona kwenye unaona I asked you a question.
Her husband. Her husband, not my husband.
Wewe ni kichwa ngumu. Kichwa ngumu.
Mare,
Ni kichwa ngumu.
Hiyo haikuhusu.
Hebu acha nikwambie, hautaninyoshea kidole msichana.
Maisha yangu saa hii haifai kukuhusu. Nitakunyoshea kidole.
Sarah.
Aya, unataka kunichapa na ikuhusu?
Nitakutandika manake wewe ni mtoto wangu.
Mtoto wako saa hii, sasa ndio anakuja,
Sarah, Sarah chill. Sarah.
Nimekulea mimi ni mamako.
umenilea.
Auntie mtulie.
Umenilea bwana yako akinishika ulikuwa unanilea.
Huyu ndio bibi unaniletea.
Si ndio? Si ndio?
Huyu ndio bibi unaniletea.
Nĩkĩ gĩkĩ?
Nini?
Nĩkĩ?
Nini? Wewe
Msijaribu kupigana.
Niĩ ndĩ nyũkwa ndũkũndehera wana niĩ.
usiniletee ujinga hapa. Rudi huko pale umetoka.
Nini?
Mimi nimekupea pesa,
Mimi ni mama.
Cheki.
mama yako nini?
Sarah.
Hey.
We, kuna pesa umenipea hizo miaka zote.
Ngai Jehova, o nĩ mwana rĩu.
We.
Sasa
Akaba ingĩaciarire kĩongo nguage ng'ong'o.
Ai, hukunizaa, kumbuka hukunizaa.
ona
Si wewe ulinizaa.
Nimekulea mama mtoto
Hapana.
Si wewe ulinizaa.
mwenye amezaa.
Cheki.
ona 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 ona.
Kumbuka si wewe ulinizaa. Kumbuka si wewe ulinizaa.
Hey, unaona hizi
Akumbuke si amesema iko inamuhusu.
Ndio huyo mwenye unaita bibi.
Mama Anita, unaona
Hata mimi sasa hii maisha yangu haimuhusu.
Ndio huyu mwenye unaita bibi.
eh?
Ndio huyo mwenye
Hey,
Ni mimi.
unaita bibi.
Ni mimi.
huyu ni mtoto kweli?
Ni mimi. Ni mimi.
Ai.
Ni mimi.
Cheki.
Ni mimi.
Kuniletea.
Bonvi, mimi wacha nikwambie huyu mtoto nimemlea vizuri, lakini mahali imefika.
Ni mimi. Nonsense. Wewe.
Hapana, hapana. Mimi sitakubali.
Huyo bwana yangu mwenye unasema alikuwa anakuja kuripoti kwako, alikwambia alikuwa ananichapa.
Wewe, wewe, wewe.
We, usiniletee ujinga.
Msijaribu.
Hizo miaka zote nimeishi bila wewe, sasa ndio anajua kuni.
Wacha kunyoshana kidole.
Nini unanichapa nini wewe ni mamangu?
Cheki. Usimchape.
Wewe unanichapa nini wewe ni mamangu? We, chapa mwenye umezaa.
Mimi ni mamako, manake nimekulea.
Chapa mwenye umezaa.
Nimekulea.
Mwenye umezaa wewe ndio uchape.
Walikuwa wanataka kunipiga.
Nonsense.
Hao walikuwa wanataka kunipiga.
Huyu tutatandika. Huyu tutatandika huyu.
Walikuwa wanataka
Wenda, mnanitandika nini mmenizaa?
Sikiza Bonvi nikuelezee.
Mmenizaa.
Baada ya kuzika mtoto wa kwanza, amekuja akapata mimba.
We, mtandika wenye mmezaa.
mwanamke.
Sikiza mama kuja hapa.
Mtandika wenye mmezaa.
Mama akuja.
Hivyo venye mmemshikane muende.
Hapa.
Si haikuwa inamuhusu. Bwana yake akinishika haikuwa inamuhusu,
Hapana Sarah.
Bonvi, achana huyu mtoto.
si ndio?
Hakuna kitu anajua.
Sasa ndio najua.
Hakuna kitu anajua.
Nimeishi hiyo miaka yote bila yeye najua.
Hakuna. Unajua nini?
Najua.
Kulala na mwanaume ndio kujua.
Najua. Najua.
Huyu ni nani huyu?
Ni yeye.
Huyu ni nani?
Mwenye unaona.
Tulia kwanza kidogo.
Hey.
Mwenye unaona.
Msijaribu kupigana. Cheki, msijaribu.
Ana.
Huyu mwenye unaona ndio yeye.
Sawa, tulia.
Msijaribu, msijaribu.
Washaingia hata mahali pengine kwenye hata sijui kama umejua. Sijui kama umejua.
Sasa ndio nakuelezea hivi.
Wewe usiniletee ujinga.
Sijui kama umejua mahali
Niko na proof, niliona kwenye
Venye iko inamuhusu
wameingia.
mtandao.
asikuja hapa ati maisha yangu inamuhusu.
Mambo nini? Upeleke tu watu tu na kisirani mingi mbona?
Sawa. Huyo anakuja kunichapa unani wewe ulinizaa ndio unichape.
Nimechoka na hizi vurugu kila siku.
Wewe ulinizaa ndio unichape.
Sara,
Nimekuza nikuchape juu lazima nikuchape.
Wewe tusizoeane pia tusikoseane heshima.
Sarah tafadhali. Cheki Sarah.
Kaeni huko, kaeni.
Sarah.
Hey.
Auntie.
Bonvi.
Eh?
Ndio huyo.
Unataka nifanye nini na huyu mtoto?
Watoto wengi sana. Kwanza watoto wake wawili wote wako chini kwa kaburi hapa hivi.
Wangu wako chini na baba ya huyu wako chini.
Ni wajukuu wangu, ni wajukuu wangu.
Wewe uko na watoto wako. Si uambie wakuzalie, kwani wako hawezi kuzalia? We.
Hapana, usijaribu kupigana.
Kama unataka tupigane tutapigana. Mimi huku nizaa, huku nizaa.
Afadhali ningezaa kiondo nibebe kwa mgongo.
Huku nizaa, hiyo kiondo, huku nizaa.
Uwe mgongo.
Huku nizaa.
Hapana, Anita, cheki, Anita.
Mimi nilikuwa nakuzuia ukiongelea.
Sarah, cheki.
Hebu niache.
Kama huwezi mnyamazisha, mimi nitamnyamazisha aje?
Hebu mniache.
Kama huwezi mnyamazisha,
Hebu mniache. Shida ni juu naongea au akiongea kuna shida.
Sarah, nyamaza. Sasa utulie pia wao watulie, man.
Amepandwa na mapepo, amepandwa na mapepo mpaka kwa akili. Amepandwa na mapepo mpaka kwa akili.
Wako na mapepo, wako na mapepo.
Sikiza mama, tumezika watoto wawili, mtoto watatu. Huyu mtoto anashindaga akiwa mgonjwa kila wakati. Kila wakati nikifanya kazi pesa hazikai kwa mkono, hospitali tu. Tukienda pale hivyo akiangaliwa, akifanywa test pale hivyo hakuna magonjwa yanapatikana. Tukikaa kidogo hivi nasikia ati mtoto ni mgonjwa.
Huyo baba yake anakuambia
Afanya aje? Mtoto amekushinda, leta mtoto tulee.
Mtoto analia nini? Na hii mashetani yenye tunaona hapa, mnaabudu watu wenye wamevaa nguo nyeusi.
Mnyamaze.
Mnaabudu watu wenye wamevaa nguo.
Kumbe mpaka ndio amejua story.
Nilikwambia.
Sisi tumewatafuta. Wewe si umetoka huko mbali umetoka ndio ukuje hapa.
Nimetoka kuchukua mtoto wangu. Wewe nini wewe?
Ujinga.
Ujinga gani wewe? Kwani hivi unasikia venye watu wanakosa adabu? Huyu si mtoto mwenye nilikuwa nimelea. Huyu si mtoto mwenye
Kama umetulia, haina haja ya
Sarah,
Hakuna adabu ulinifunza.
Cheki Sarah.
Tulia,
Ya nini mdomo? Si hata mnyamaze tuelewane.
Hakuna adabu alinifunza ndiye aniambie.
Sasa mkifika hapa Mkifika hawezi sikiza.
Sawa, sawa.
Sawa, Pole pole bila kelele.
Kama ni mashetani.
Sawa. Tumechoka na kelele kila siku. Kila siku hapa kelele. No, tumechoka.
Wali wametoka warudi. Wali wametoka warudi.
So, Sawa, ongeeni pole pole basi.
Wewe ule watoto wako.
Mnataka nini?
Mimi ulinizaa. Ulinizaa.
Nilikulea.
Ulinizaa.
Nimekwambia nilikulea.
Wewe ulinizaa.
Kulea na wakuzaa hawana tofauti.
Huyu mtoto anajaribu kuniambia nini bwana?
Mtoto si ako na Huyo mtoto si ako na babake.
Hii ndio ile ushirikina
Sawa, sawa, sawa.
Hii ndio ile ushirikina iko kwa watoto.
Yuko na babake.
Unyamaze pia wewe.
Si ufunze wewe bibi yako kunyamaza. Mnaitana bibi na bwana.
Sawa, amenyamaza. Sawa, semeni mnataka nini?
Mmekuja hapa.
Sawa, babe.
Achana hizo mambo.
Sawa, ongeeni sasa.
Babe, ni nini hiyo?
Mseme kitu mnataka sasa. Sisi
Kile ambacho kimenileta hapa ni kuwa nilisikia huyu mtoto wangu alipoachana na bwanake alikuja akaingia kwenye, sikiza mama, Alikuja akaingia kwenye kanisa, sijui Illuminati ama ni takataka gani kule, wanaomba shetani. Mwanamke amevaa nguo nyeusi anakaa hivi. Alafu kisha baadaye kwenye mtandao niliona kwanza walikuwa na sanduku pale hivyo, na pale hivyo kwenye ile sanduku ndo kulikuwa na nguvu nyingi sana. Ameambiwa baada ya kutoa wale watoto kafara, akuje na atoe na watu wengine, sijui walikuwa wasichana watano sijui 10. Nikashangaa nikashindwaje kama wazazi wake hawako, wazazi wake hawako, mimi ndio niko, kwa hivyo mimi ndio nitakuwa next. Mimi nakwambia hii Biblia hii hapa, hii ndio nimesimama nayo kama maombi yangu. Nimejaribu kwenda kwa makanisa haifanyi, hii ndio nimeshikilia kwa maombi, ikasaidia ule mtoto mpaka sasa hajakufa. Nalala nayo kila wakati, ni kusoma, kufunga na kuomba. Sasa hivi nimebaki hoe hai, nimeuza mali yangu yote, nimebaki bila chochote. Naenda tu kulimia watu ndio nipate cha kukula.
Sababu ya huyu.
Na ni sababu ya huyu ametoa kafara.
Sialete mtoi.
Aje? Mashetani. Hapana.
Mtoto wangu. Si ukae na yeye.
Nyinyi ni
Si ukae na yeye basi. Hataki kuleta mtoto na hataki kulea. Ni nini shida? Ni nini shida? Ni nini? Ni nini? Leta mtoto nitalea. Leta mtoto nitalea.
Ni ya mashetani.
Basi kaa na yeye. Simple.
Utanyamaza.
Kitu simple.
Tu. Yaani wala sielewi.
Simple. Tutashinda hapa tumeargue. Kitu simple. Mtoto kaa na yeye umlee.
Mbona unakubali kuolewa na mwanamke mwenzako?
Hiyo inakuhusuaje?
Biblia imesema mwanamume awe mwanamke.
Inawahusuaje hiyo yote? Mimi kuna kitu nimewaitisha nikimoa.
Sarah, nyamaza.
Umechukuliwa tu umetoa kafara.
Kuna kitu nimekuitisha.
Keep quiet.
Je, pia sasa
Damu ya watoto wangu kwa nini?
Haya, muongee sasa kitu mnataka kwa upole, si hatutaki kelele.
Kile ambacho nataka sikiza.
Man, tumechoka
Sisi hatutaki upole.
Eh? Anita,
vurugu kila siku nini?
Sisi hatutaki upole, tunataka
Nimekuitisha.
Anita, chenye nataka ni wewe uachane na huyu msichana.
hatutaki upole.
Achana,
Alafu
Sema nitarudisha.
uachane na yeye arudi kwenye dini yake.
Wewe
Nilimwambia hivyo.
Aache kunimalizia watoto.
sawa, unarudi huko unalalamika umeuza vitu zako nini
watoto wagani? Kuna wenye umezaa?
Nimemwambia hivyo.
nini, sio? So unataka
Nikiponya watoto.
Nimemwambia hivyo.
ulete tena kwa hizo mashida zote tena?
Hakuna mashida ni yeye anazileta, maanake anafanya watoto
Nimemwambia hivyo.
Sawa, ngoja
wagonjeke.
Wewe shida ndio
Yeye ndio anafanya hizo magonjwa
ngoja.
unajiletea.
zote zikuje.
Sawa, anti, fanya hivi, sawa, fanya hivi.
Leta mtoto nitalea.
Wewe sema kitu nataka.
Nataka muachane na yeye.
So utulie basi pia wewe.
Sisi
Nataka muachane na yeye.
Ah,
tunakusuaje?
Simtulie msipigane.
utulie.
Nataka muachane na yeye.
Wewe nimesema unyamaze.
Mtoto na sisi inatuhusuaje?
Kwani mtoto hafai kujicommand?
Anti, unyamaze. Sawa.
Utafanya nini?
Nakwambia utulie.
Utafanya nini?
Ah, sikiza, usijaribu.
Hata wewe nyamaza.
Utafanya nini?
Mseme vitu zote mnataka
Wewe ni mtoto.
Hata wewe nyamaza.
lakini si kuachana na Sarah.
Nyamaza
Hiyo nayo hiyo nayo
Mtaachana, mtaachana.
Hiyo
Nakwambia
hatuachani.
nini?
Hiyo hatuachani.
mtaachana.
Aya, mtalea watoto, mlee watoto
Mtaachana.
Haya.
basi.
Mwendelee
Mlee watoto.
Watoto wenye mmeua, wenye
kulea watoto, mwachane na maisha
Ai, mlee
mmeua,
yetu.
Nakwambia mtaachana.
watoto. Ai,
Hakuna ndoa ya mwanamke na mwanamke.
wenye mmeua, mmeua,
Hakuna, hakuna kabisa. Hakuna ndoa ya mwanamke na mwanamke.
Tumewaitisha.
wenye mmeua.
Hakuna.
Anti, acha kupiga kelele
Nimekataa.
Sikiza.
please.
Bwana zenyu wako wapi?
Sikupigii kelele, nataka muachane. Umesikia?
Hapa.
Nataka muachane.
Nyinyi bwana zenyu wako wapi?
Hatuachani.
Cheki wala.
Wewe si umeua baba yako?
Mom,
Hey, hii ni laana.
Si umeua baba yako wewe?
nyamaza.
Nitawalaani
Si umeua
Bwana Yesu tulie.
saa hii.
mandugu zako?
Nitawalaani.
Tubebe akili.
Si umeua mandugu zako?
Laana tu
Mnasema tulee nini?
Nitakulaani.
Mnasema tulee nini?
hatuogopi.
Laani, laani, laani mwenye umezaa, laani mwenye umezaa hapa, laani mwenye umezaa hapa.
Nitakulaani. Nitawalaani, mtafuata watoto wenu kwenye mchanga. Nitawalaani, wewe nitakulaani, wewe ni mtoto wangu.
Hapana, Sarah, Sarah,
Nitakulaani.
Unalaani mwenye umezaa hapa wewe.
Sarah, Sarah, cheki, wacha kwa hivyo
Nimekulea,
Aya,
manze.
nitakulaani.
kuli laani.
Sarah, wacha kwa hivyo manze.
Nitakulaani wewe.
Kama kuna kitu amezaa hapa laani.
Hapana Sarah.
Nimekwambia nitakulaani.
Asitubebe ujinga.
Huyu amekulea Sarah.
We.
Nimekulea, nitakutolea laana hapa, nitakulaani wewe.
Kama mtoto ameshinda kulea, leta nitamlea. Huyo baba yake
Utalea nini?
We.
amekuambia.
Nini?
Ai wewe.
Cheki, auntie, wacha kuwa na hasira, wacha kuwa na hasira mwanze kupigana.
Alana hataki kuona Biblia. Biblia inamfunga. Hataki kuona Biblia.
Nitamfunga kabisa mpaka mdomo wake nitamfunga.
Akiona Biblia, Biblia inamchoma.
Eh?
Hao watoto wamekosa adabu kabisa.
Kama kitu imewashinda mtasema.
Inamchoma, si ni Illuminati. Biblia inamchoma hii, inamchoma.
Hawasikii kabisa. Hii ukimwongelea hivi ndio mtoto tangu patana na huyu
Inamchoma. Ndio maana hataki kuiona.
Hii ni Biblia ama ni uchawi zenyu
amekuwa kichwa ngumu kabisa.
Hii ni Biblia hii.
mmetuletea? Hii ni Biblia
Anisikii.
Hamtaki kuiona kwa sababu inawachoma.
ama ni uchawi? Ona anti, ona, sema kitu nataka polepole, sawa?
Hamtaki. Hebu
Nataka uachane na huyu.
Mistaki kelele.
Nataka uachane na huyu.
Ah, sema kitu ingine isipokuwa hiyo.
Nataka uachane na mtoto wangu.
Wachana haya leso, achana hizo takataka
hiyo ndio kitu
Anaachana na mimi nikuje
zenyu za
unafaa chukue
kwako.
kelele.
Nataka uachane na mtoto wangu.
Msipigane.
Anaachana na mimi nikuje kwako ama
Hiyo ndio inafanya
Kuja
kwako.
tukue hapa.
kwangu wewe, kuja urudi kwa bwanako.
Wewe.
Rudi kwa bwanako.
Wewe bwanangu mgani? Bwanangu mgani we?
Huyo mwenye alikuwa mwenye alikuzalisha,
Wewe,
Huyo ni wa
huyo
wewe, we.
mapepo.
atakuzalisha huyu. Hii ni mashetani tupu hii.
Cheki.
Ah, tusibebane akili.
Mtanyamaza ama mtanyamaza?
Hmm?
Sinyamazi,
Tusibebane
Mbona
maanake wewe
akili.
utawaacha muongee wenyewe?
unaabudu shetani wewe.
Tusibebane akili.
Tutawaacha muongee wenyewe.
Unaingiza mtoto wangu kwa shetani.
Cheki. Wacha.
We leave you and you wanna talk alone, okay? Tutawacha mtajiongelesha wenyewe sahi.
Hey.
Please.
Hivyo wenye mmekuja mtarudi tu hivyo.
Nisikie, si umesikia?
Umesikia?
Nilikwambia
Mapepo tupu hapa.
Kenya amesema hivyo ndio
Shetani.
Kila siku kelele, leo kesho ni man, tumechoka.
kuko. Kwani mnadhani tunashtuka? Mnadhani sasa tutashtuka
Ah,
mimi mwenyewe
sana?
tuko na vitu za kufanya, si kushindanga hapa kupigianisha kelele na wamama.
Ai, please nonsense. Venye mmeshikana hivyo mrudi. Ai, mnatuonaje?
nikifikiria huyu,
Wamama kwani wewe si ni mwanamke?
Unalaani nini hapa?
nikifikiria huyu, silalangi nikifikiria huyu,
Mbona unaenda kubadilishwa ukuwe mwanaume? Mbona unatoa kafara ili ubadilishwe ukuwe mwanaume?
Inakuhusuaje? Hiyo inakuhusuaje?
Anti, nyamaza. Lifestyle yangu
Hebu angalia
Inakuhusuaje?
isiingilie please.
vile macho iko meusi.
Inakuhusuaje?
Hii ni sababu ya kuingia kwenye makaburi. Hii imebadilisha maji kuwa
Please.
Inakuhusuaje?
meusi.
na kulala kwa
Wachana na mimi, sawa?
Kuingia kwa masanduku kwa makafara.
masanduku,
Live my lifestyle alone, please.
Tuache tafadhali,
Wewe
Sitaki vurugu man.
mtuache tafadhali,
tuachishe kisirani.
Nimechoka na hizo kelele.
mtuache. Nyinyi ndio mko na visirani, si nyinyi ndio mnatutafuta, si mnaona
Maana yake unafanya tuzike watu kabisa.
Hapana.
Rudia bwanako.
tukiwatafuta,
Sarah.
Rudia bwanako.
sisi mnaona tukiwatafuta.
Rudia bwanako.
Ai, mrudi kwa bwana zenyu.
Kwa sababu hatuwapendi.
Wewe uko na bwana, rudi huko.
Hapana Sarah.
Si mliua baba,
Rudi kwa bwanako umzalie watoto.
Wewe uko na bwana, rudi huko.
Wacha kukaa na mwanamke
si
Ai,
mwenzako hapa.
mliua.
nonsense. Huyo bwana amekwambia vita alikuwa ananifanyia huyo bwana.
Hai. Huyu ni nini huyu?
Do you know?
Sio umesema hii kuhusu, sio ndio umesema sasa hii iko
Hapana. Sarah.
Nini wewe?
inakuhusu wewe, usiniletee
Rudi kwa bwanako wewe.
Do you know Boni?
ujinga.
Hao watu
Kusaidia.
Kwani niruhusu
Nini
wamepiga kelele
nitengeneze huyu mtoto.
Kuna warudi pale
Msijaribu kupigana.
Sijaelewa. Sijaelewa
wametoka.
Sarah,
kitu.
Ah, mama arudi pale wametoka.
simjaribu kutulia tuongee.
Si
Sisi tumewatafuta
Nikigeuka
tumetafuta
bado wanashinda wakitutafuta.
nichukue kijiti hapa na watandika nyinyi wote
Tulia man.
Kai.
Wana sisi ndio
na
Msijaribu. Cheki
mnashinda
mnyamaze kabisa.
Sarah.
Ona, hujatoka na
mkitutafuta.
Sikiza.
Tunasikiza
Huyu
kelele.
nini?
anajua ile uchungu
Simtulie.
Waende.
amenitisha huyu.
Situlie.
Tutaacha kuongea wakienda.
Nini mbaya na wewe?
Hmm?
Relax. Naongea.
Simtulie Sarah, relax manze, relax.
Eh, sawa waseme kitu anataka bila kelele.
Tutaacha kuongea wakienda.
Maana sitaki hizi kelele, tumechoka nazo.
Mnataka wewe umekujia nini juu umekuja unataka
Nimekukujia wewe ukuje
ni
Anita, wache hizo mambo. Unataka kumnyang'anya Biblia kwa nini?
Na amani. Achana na wao.
Sasa mnatuletea hapa eti mnatuletea Biblia.
Achana na wao.
Nini wewe?
Mtoe hizo uchawi.
Nitakutoa mashetani.
Mchomeke.
Nitakutoa mashetani.
Twende na huko, achana na wao, achana na wao.
Ah ah. Anita, unataka kupiga mamako?
Achana na wao.
Nitakutoa mashetani
Nataka kutoa hii takataka.
Ah ah.
wewe.
Ona
Kunipiga wewe.
Achana
madhe, tulia tulia.
Boni, mwambie atoe hiyo takataka
na wao.
Ah ah, staki.
hapa.
Eh?
Unataka kunipiga?
Kama atoi mimi simsikizi.
Mm?
Nitakutoa mashetani.
Biblia
Toa hiyo hapa.
Wajua tuachani.
inafanya nini?
Madhe itoe hapa.
Inakuchoma.
Mm?
Mjue tuachani.
Madhe itoe hapa.
Inafanya mkose kuua.
Hii ni mapepo wako nayo. Hii mashetani nitakutoa.
Inafanya mkose kuua.
Mjue tuachani.
Biblia iwachome.
Nitakutoa mapepo wewe.
Ah ah.
Mjue tuachani.
Usijaribu kuninyosha hiyo kitu.
Iwachome.
Sawa, mjue tuachani.
Madhe,
Ndio hii sasa
Ndio hiyo sasa.
Mjue tuachani na
Ah ah.
Ndio hii, ndio hii.
tuachani.
Ah
Mashetani zenye ziko hapo
Ndio hii.
ah, cheki.
lazima zitoke.
Ah ah, cheki.
Ndio hii.
Mjue tuachani na
Msijaribu. On.
Ndio hii.
tuachani.
Mm?
Hatuachani na tuachani.
Hamuachani, lakini lazima mtoke kwa mashetani.
Hapana Sara. Hapana Sara.
Sawa, hiyo kitu itoe hapo basi kama
Mm?
Mashetani na wamfuata.
mnataka tuongee.
Huyu ndio msema kweli.
Mm?
Msema kweli.
Lazima tuwatoe mapepo iliyo
Hapa ndio kuna dini ya
Anaongea.
ndani yenu.
Kenye
ukweli.
Anaongea.
imewaleta iwarudishe.
Hapa ndio kuna dini ya
Huko
Please, toa hiyo
ukweli.
pale
kitu hapa.
Hiyo yenye mliingia ni ya
umetoka we urudi.
Mtoe hiyo kitu hapa madhe.
uongo na ya kuua.
Mm?
Hii ndio dini ya ukweli hii. Hii ndio
Hapana.
Na mbona mwanamke anakuwa mwanaume akakuwa na macho nyeusi
dini ya ukweli.
Wewe mama pale umetoka.
hivyo? Hii ni sababu ya kulalizwa kwa makaburi huyu.
Wewe pale umetoka urudi.
Uone zile pete amevaa.
Hii
Ona zile pete amevaa.
Nyinyi pale mmetoana mrudi.
ni mashetani hii. Unavishwa vitu za
Hapana.
Nyinyi pale mmetoana mrudi.
mashetani unasema unaomba Mungu. Mungu mgani? Mimi sijai abudu Mungu amevaa manguo nyeusi.
Ndio huyo.
Mm?
Wako amekusaidia na nini?
Sijai abudu Mungu amevaa manguo nyeusi.
Wao ndio huyo.
Wako amekusaidia na nini?
Ndio huyo.
Amenisaidia manake amenilinda. Sijazika watu kama nyinyi.
Ndio maana unauza vitu zako, ndio maana umebaki maskini.
Sijaitishwa nimeuza kwa sababu ya huyu mtoto.
Ndio maana unabaki maskini. Look at you.
Siwezi kabaki maskini.
Wako ako wapi?
Nini?
Look at you.
Afadhali mimi manake niko na nini?
Wewe kama si mimi ungetoa pesa wapi?
Mmekuja mrudi, venye mmekuja mrudi.
Hey!
Alikuja hapa
Hatuna haja na
Hapana Sara.
kutuletea.
nyinyi, hatuna haja na nyinyi. Venye mmekuja mrudi, venye
Eh?
Hapana.
mmekuja mrudi.
Boni,
Mm?
Nyinyi mmeona
wacha hiyo kitu ya black hapa.
Hapana.
tukiwatafuta.
Wacha.
Please, hiyo uchawi ya please waitoe.
Nyinyi ndio mnawasha sana na maisha yetu. Nyinyi mnaona
If I want we
Msijaribu kupigana.
tukiwatafuta.
talk to them.
Ah ah, msijaribu.
Chomekeni na hiyo.
Hey, wacha hiyo kitu hapa
Hii hatutoi hapa.
Mm?
please.
Mnaona tukiwatafuta.
Boni, watoe hii Biblia hapa.
Hii hatutoi hapa hii.
Hapana.
Hii hatutoi.
Wasituite
Tupe manini ni hawa?
Hapana. Hapana.
Hii hatutoi.
Warudi huko pale
Msijaribu kupigana. Sara tulia.
Hatutoi.
wametoka.
Anita.
Sawa, mimi nimetulia.
Eh?
Sina issue basi sasa watoe hiyo Biblia hapa.
Ndio hii
Hatutoi Biblia hapa.
Hiyo ndio uchawi wanatufanya
hatutoi, lazima tuwatoe
Huyu
Biblia.
mapepo.
akiona ina muaffect na nini?
Lazima tuchome mashetani kwa ndani yako.
Mbona huyu na wewe inakuaffect?
Watoe hii kitu hapa.
Eh?
Bado inakuaffect.
Hapana.
Lazima.
Mama, atoe hiyo kitu.
Inakuaffect kwa nini?
Lazima.
Ah ah, wacha kupoint mama.
Kwa sababu wewe ni wa mapepo.
Ah, atoe hiyo
Kwa sababu
Ah ah.
nini hapa.
uliingia kwa
Sasa ndio unajua mambo
Boni, please,
dini mbaya.
na Biblia.
aitoe hapa.
Yes.
Sasa ndio unajua.
Maana hii ndio imetusaidia.
Huyo bwana wako
Hiyo ni Biblia ama ni uchawi?
Ni
akikuja
Mtavumilia kuniona.
Biblia.
unashika huko
Madhe, toa hiyo kitu.
Mm-mm.
unajua mambo ya Biblia.
Cheki.
Mtavumilia kuona hii.
Wacha usijaribu kunyosha madhe
Wewe msichana wewe.
Ah, sawa,
kidole.
Wewe nini
atoe
Huko unajua mambo ya
wewe?
Ah ah.
Biblia.
Nikuogope.
Ona, ona.
Please.
Nikuogope na nimekuzaa.
Huko unajua mambo ya Biblia.
You guys, uchawi zao they are
Nikuogope.
Hebu wacha
training.
Bwana wako
mdomo, wacha
Huh?
akinishikashika huko unajua mambo, unanitandika nini wewe ulinizaa?
nitakutandika. Hata kushika kama ni wewe ulikuwa jaribu
Wewe, wewe,
Mm-mm. Ah ah,
Mimi nitamtandika.
wewe bwana alikuwa ananishika.
ah ah, Sara cheki.
Wewe
Ah, cheki.
Nitakutandika wewe.
unajua nadhani mimi ndio siwezi kutandika.
Ah ah. Ah ah. Ona.
Huyu anajifanya nini ati yeye ako na nguvu hapa?
Ah ah. Ona cheki. Eh?
Wewe hiyo nguvu peleka huko.
Wacha nikwambie
Ah ah.
Hiyo nguvu enda ubishane na watu.
nimekulea. Ninakwambia nimekulea.
Wewe enda ubishane na huyo bwana yako.
Mm-mm. Cheki, cheki.
Wewe enda ubishane na huyo bwana yako.
Ah ah.
Umesikia?
Ah ah. Ah ah, auntie cheki.
Sasa mmeanza gani hizi? Mmeanza gani?
Ngai, unaona mumeumizana?
Nonsense. Wewe hiyo nguvu enda
Niliwaambia.
Watoto hawana adabu hawa.
ubishane na huyo bwana yako.
Niliwaambia.
Unaona?
Enda ubishane na huyo
Hawana adabu.
Cheki
bwana yako.
Mnapiga mpaka wazazi.
wamemuumiza.
Hamna adabu.
Eh?
Mnapiga mpaka wazazi. Hamna adabu.
Eh?
Hamna adabu.
Hawana adabu hawa.
Mnapiga mpaka wazazi.
Umeumizwa. Pole.
Anita amuka. Unajua ndio maana nawaambia muache hizo maneno.
We, hiyo nguvu yenyu mpeleke huko.
Hmm?
Hebu amka tuende.
Acha vita Anita.
Amka tuende. Nyinyi si mmetupata hapa na amani, mnakuja kutuharibia maisha yetu.
Na nyinyi
Nyinyi si ndio mmetupata. Wewe kuna maisha yako imeharibiwa. Wewe hizo kelele zenyu mpeleke huko.
si mmewaleta
Hizo nguvu zenyu zenye mko nazo mnabishane na watu wako. Twende babe.
ndio hizi sasa zinawashinda. Si nguvu zinawashinda.
Hapana.
Hizo manguvu zenyu mpeleke huko, hata mna adabu.
Si ndio hizi zinawashinda.
Tuende.
Ai, umeumia kwa macho.
Zinawashinda.
Tuende.
Kai mpaka macho yake imeumia. Unaona sasa ndio maana nawaambia msipigane.
Tuende.
Wacha vita Anita.
Umekuja hapa na vita,
Boni, ambia watu watoke hapa.
Eh?
tuende.
Watoke hapa tu.
Eh?
Watoke hapa.
Tuende.
Gai.
Tuende.